Habari ya jioni, ikiwa leo ni tarehe ya 14 mwezi wa 5 2026, mishale ya saa 4 dakika 19 usiku, na kuletea darasa linaloelezea na kudadavua kazi za mishumaa, hususan katika upande wa kiroho, lakini si kiroho, kitiba, kimwili na kiutendaji pia. Wengi tumezoea kuiona au tunaifahamu mishumaa mieupe yenye rangi nyeupe peke yake, lakini mishumaa iko ya rangi zote, kala zote, iko ya njano, iko ya blue, iko ya kijani, oranges, hizo nini, yellow, red, black na kala nyingine. Sasa mishumaa hii mara nyingi ukienda kwenye maduka yetu utaona inauzwa yenye rangi nyeupe tu, lakini rangi nyingine mfano kama Kenya nimeona Nairobi ziko hii mishumaa wanauza supermarket. Ukienda kwa supermarket utapata ya color nyingine. Rwanda pia nimeona supermarket. Burundi nikaona kwa supermarket. Mombasa ukienda kwenye maduka ya asili ipo. Dar es Salaam utapata karibia kila kona. Mishumaa ya rangi zote hizi zipo. Sasa kazi za mishumaa. Kwa ujumla mshumaa huwakilisha nuru fulani, ufunuo fulani, maarifa fulani, muunganiko fulani na kitengo fulani, lakini pia ni muunganiko wa ulimwengu wa mwili, lakini pia ulimwengu wa kiroho. Lakini mshumaa huambatana na nia ambayo unawasha mshumaa kutokana na nia yako. Ndio maana ukaona wengi wanapokuwa na huzuni huwasha mishumaa meupe kwenye makaburi. Kwa hiyo mishumaa haitofautiani sana na ubani. Tunaona kuna baadhi ya kazi zinafanywa kwa ubani maka, kuna baadhi ya kazi zinafanywa kwa ubani mashtaka, kuna baadhi ya kazi zinafanywa kwa ubani maombi, ubani mashtaka ambao nishakwisha kuuzungumza. Sasa pia hata mishumaa ubani ukiangalia unakuja kukazia nia yako. Ndio maana kuna kazi ambayo ukifanya kwa ubani maombi huwezi ukafanya kwa ubani zuhura. Lakini pia kuna kazi ambayo ukichoma ubani mweupe huwezi kuchoma ubani mweusi. Kwa hiyo mishumaa inakuja kukazia nia kama ilivyokuwa ubani, lakini pia inakuleta utulivu, lakini pia na kuvuta viumbe. Kama udi unatumia kuvuta viumbe, lakini pia mshumaa unatumia kuvuta viumbe, kuvuta malaika. Sasa mshumaa huongeza maana special na maana maalum. Tuanze kuangalia aina za mishumaa na kazi zake. Tutaanza na mshumaa mweusi. Yoyote ambaye anataka kuvunja mikosi ama kujilinda, ama kumaliza awamu mbaya. Kwa mfano ulikuwa na kesi mahakamani na ulikuwa una hofu, yawezekana ukashindwa, lakini Allah akaleta taufiki yake ukaweza kushinda. Baada ya kuwa na hofu kubwa ya kushindwa, basi kwa kulimaliza lile unaweza ukachoma mshumaa mweusi, kwa sababu tunaamini na elimu inasema kwamba mshumaa mweusi ni ishara ya kumalizana na awamu mbaya au kipindi kibaya. Unapitia kipindi cha kukosa fedha, alafu ukapata fedha nyingi, ili kuua ule mlolongo wa kutopata pesa, unaweza ukasindikiza ile hali ya umaskini, ile hali ya uduni na kuchoma mshumaa mweusi. Lakini pia kufukuza nguvu hasi. Kwa hiyo kama unapitia kipindi cha msiba, siku mnamaliza msiba, unaweza ukachoma mshumaa mweusi kuashiria kwamba hili limemalizika. Lakini upo mshumaa wa orange. Mshumaa orange ni rangi ya machungwa ambayo huashiria mvuto, bahati, furaha na ubunifu. Kwa hiyo pia yawezekana unataka kumvuta mtu, pia unaweza kutumika kumvuta mpenzi, lakini pia kuvuta bahati zako. Unafanya kisomo au dua ambao unatarajia kumfanyia mtu akupende, akukubali, upate kazi. Waweza kuambatana au unakwenda kuhudhuria kwenye interview ya kazi. Waweza kutangulia kuuchoma mshumaa wa machungwa kwa nia zako na dua zako, inshallah Mwenyezi Mungu ataleta taufiki yake. Allahu Akbar. Lakini kuna mshumaa wa kahawia.
Mshumaa wa kahawia ni mbeba msingi, unawakilisha msingi wa maisha, ardhi, mali, masuala ya familia na usalama. Na hii inaashiria endapo kuna kinakaliki kikao cha familia kuchoma labda huu mshumaa wa kahawia. Lakini kikao cha mirathi, watu wakigawana mali, yapendeza ukachoma mshumaa wa kahawia. Lakini pia kikao cha kumkanya mwanafamilia ambaye amekosea mtoto wako, unataka kumpa wasia, kumhusia, kumuelekeza nini maana ya maisha, kumpa nasiha kama hizo, waweza kuchoma mshumaa wenye rangi ya kahawia. Lakini kuna mshumaa wa pink. Hii rangi ya wanawake tunasema inaashiria upole, maridhiano, ndoa na urafiki. Una mpenzi anakuja kukutembelea, kama unahitaji ndoa kutoka kwake, choma mshumaa wa pink. Lakini pia kutumika pia huu mshumaa wa rangi ya pink kuotesha mizizi kwenye ndoa. Ndoa ishafungwa, mnataka muendelee kushikana. Ndoa ina denga denga, ina denga denga ndoa, magomvi yanatokea. Ili sasa kurudisha uhusiano muwe kama mmeoana jana, unaweza kutumia huu mshumaa wenye rangi ya pink. Lakini kuna mshumaa wa zambarau, wanauita purple. Mshumaa wa zambarau unaashiria nguvu ya kiroho, ufunuo, maombi mazito, ufalme na mamlaka. Wale wenye kujifungua maruhani, wanataka kufungua, hata mtaona sisi huwa tukichoma hii mishumaa. Ni vizuri unakuwa unaichoma hii mishumaa. Mnakaa kikao cha kuzungumza kuhusu habari za maruhani, wataka kumpigia simu mwalimu wa kimaruhani au kuzungumza naye ili achukulie uzito simu yako ama achukulie uzito maneno yako, waweza kuchoma mshumaa wenye rangi ya zambarau, yani papo. Kwa hiyo mwalimu atachukulia simu yako au kikao chako kwa uzito zaidi na kwa hisia kubwa. Lakini tukaangalie mshumaa wenye rangi ya blue. Unaashiria uponyaji wa kihisia, subra, amani ya moyo na ulinzi wa kiroho. Kwa wale ambao wameumizwa katika mapenzi, wamefukuzwa kazi, hawakupendi katika familia, wakikutusi, waweza kuchoma mshumaa wa blue, utakuliwaza, utarekebisha hisia zako na kuona kwamba yote ni katika mambo ya kupita. Utaona mshumaa wa blue ni mshumaa wenye nguvu. Mshumaa wenye rangi ya blue una nguvu katika hisia, lakini uponyaji wa kihisia. Wale wenye majeraha ya kusalitiwa, wamefumania, unateswa na mtu fulani, mwanaume fulani, mwanamke fulani anakutesa, waweza kuchoma, kujiponya kwa kuchoma mshumaa wa blue, wa rangi ya blue, mashallah. Lakini mshumaa rangi ya njano ni mshumaa ambao unalenga uelewa, mawasiliano, mafanikio katika masomo na mali, hekima na akili. Ndio maana hata mnapozungumza mtaona mara nyingi kama mtaka hata kupata mali kwa makhudamu kutumika huu mshumaa. Lakini pia ni vizuri uchome wakati watu wanasoma. Kwa wale ambao wana mitihani za watu wa chuo, wanafunzi wa shule, waweza kuchoma wakati wakiwa wanafanya discussion labda, au wanapitia pitia katika yale masomo, au hata wewe mwenyewe mtu wa ofisini kama unapitia mafaili ambayo umepewa na bosi, zile kazi za kutumia akili sana, au wasoma watafakari. Na wakati mwingine hata wale wanaofanya yoga na meditation, tahamur, waweza kuchoma hii. Lakini pia kitaka hekima kwa mtu, waweza kuchoma hii kumtengenezea hekima, mafanikio ya masomo, lakini kufanya communication na wazazi au kufanya communication na mtu ambaye unahisi amekuzidi uelewa. Ili asikuelewe vibaya, muweze kuelewana ipasavyo, unaweza kuchoma mshumaa wa njano. Lakini tunao mshumaa wa kijani. Mshumaa wa kijani huashiria fedha, baraka, ukuaji, afya, kazi na maendeleo. Kwa hiyo waweza kutumia wakati ukihesabu pesa zako, mshumaa wa kijani, ukihesabu fedha, lakini wakati ukihesabia pia faida ambayo umepata katika biashara yako, waweza kuutumia kuchoma mshumaa wa kijani. Lakini katika mambo ya ukuaji, waweza kuchoma huu mshumaa ukuaji katika biashara. Wataka kufungua branch nyingine ya kampuni, ofisi, duka lako, supermarket yako, waweza kuwa ukiuchoma. Lakini kazi na maendeleo, wataka kuzungumza mambo ya maendeleo na mtu, mambo ya kazi, kushauriana mpango wa biashara, kupeana maidia kama hayo, Mwaweza mkawa pembeni mmechoma zenu mshumaa wa kijani. Lakini kuna mshumaa mwekundu, na huu ni maarufu kwa wengi, na wengi wanajua kazi yake moja kwamba hutumika kutengeneza mapenzi na vitu vingine kama hivyo. Na katika hili niweke tahadhari. Tahadhari yangu, wengi wengi hufikiria mshumaa mwekundu unatengeneza mapenzi. Ndugu zangu, hautengenezi mapenzi mshumaa mwekundu, bali unaforce mtu akupende kilazima, atake asitake. Ambapo pia huwa unaandikwa baadhi ya maneno na kunuizwa. Chukua sindano na mshumaa nyekundu, alafu unaandika baadhi ya tarasimu fulani au maneno fulani, majina fulani, na unanuiza. Lakini mshumaa, asili ya mshumaa mwekundu una nguvu, unaashiria nguvu, mapenzi ya moto. Maanake mapenzi ya kufosiana, attacking. Yani unamwataki mtu moyo wake kilazima, atake asikutake, wewe ushampenda. Lakini shauku, ujasiri, damu, uhai. Mshumaa huu hutumika pia kwenye ibada zenye nguvu sana. Maibada yale yenye nguvu, ndio maana falme zenye nguvu, society zenye nguvu, makampuni yenye nguvu hutumia kuuchoma, hata makanisa yenye nguvu. Kuna baadhi ya makanisa fulani hatuyasemi madhhab, huchoma madhehebu fulani huchoma huu mshumaa mwekundu kuashiria nguvu na power. Lakini mshumaa mweupe ambao ni maarufu sasa kwa sisi sote, huashiria usafi wa kiroho, amani, maombi ya ujumla, ulinzi, ukweli. Pia mshumaa huu hutumika sana kama mbadala wa rangi zote kama una mwingine. Hasa mbadala, lakini ufanyaji kazi inakuwa ni asilimia chache sana. Hutumia kwa kama utaona kuna kazi ulitamani kuchoma mshumaa na hukuupata, utachoma mshumaa mweupe. Na hii mishumaa iko different. Pana mweupe mdogo wa kazi ya kitiba ambao kuna matilio yake umetengenezewa katika mifumo mingine, alafu kuna mweupe huu mrefu ambao hutumika, na kuna ile minene. Hizi ni vitu viwili tofauti. Ile minene na hii mifupi ni sawa, ile mrefu kabisa hutengenezwa kwa ajili ya mwanga tu na taa. Kwa hiyo mshumaa huu mweupe pia huashiria ulinzi, ukweli. Wahitaji kuzungumza ukweli na mtu, kikao cha kusameheana na mpenzi na wazazi na familia na maombi ya ujumla. Mnataka kufanya dua ya pamoja, mweza kuchoma mshumaa huu mweupe na kheri zitakuwa nyingi inshallah. Kwa hiyo mshumaa kuna wakati mwingine hauna nguvu peke yake, nguvu iko kwenye nia na imani. Wewe unaitakidi nini kupitia mshumaa? Una imani na ule mshumaa, lakini na fikra zako. Ukifikiria ule ni mwanga tu, utatumika kama mwanga. Lakini ukifikiria pia kuna mitazamo ya dini. Lakini mshumaa ni ishara ya maombi, lakini pia mshumaa ni ishara ya utulivu, unaleta utulivu kama ilivyokuwa ubani. Watu huona Waislamu hutumia ubani tu na Wakristo na dini nyingine ndio hutumia mshumaa. La hasha, mshumaa zipo elimu zake, na insha Allah ukifuatilia utapata natija, utapata natija yake. Kwa hiyo lazima tuelewe namna ya kutumia mshumaa na tuanze kuitumia kuanzia, tusiishie tu kusikiza tukaacha kwa sababu nilikuwa najua. Anza kutumia, fanya mazoezi ya kiroho. Ukuaji wa kiroho ni kama biashara. Ukizingatia biashara yako, ukawekea mtaji mzuri, ukatengeneza sehemu ya biashara inanukia vizuri, inapendeza, wahudumiaji wana kauli nzuri, itakupatia faida. Lakini na biashara pia ukiipuuza haiwezi kukupatia faida, na utaona kama tu inakupa hasara na haina maana yote. Kwa hata haya mambo ya kiroho, ili uwe na ukuaji mzuri, lazima wewe kama wewe uweze kujitahidi sasa kuzingatia na kufuata kile utakaloambiwa liko kadha, kuweza kulifuata. Wafaqana Allah lima yuhibbuhu wa yarda, wallahu waliyu tawfik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Al Habiby Yahya Tanzania, ma'a salam wa jazakumullahu khaira fi amanikumullah. Wassalamu alaykum.